Hujambo mpenzi, karibu tena kwenye channel yangu, na kama mgeni tafadhali naomba usubscribe, like, comment and share my videos. Leo nimewaletea mapishi rahisi sana ya mayai, mayai ya tomato, kipenda scramble, tomato scramble eggs. Kwanza kabisa utapasua mayai yako, mayai ilikuwa matatu. Utapasua mayai yako uyaweke kwenye kibakuli kama unavyoona kwenye video. Ukipenda unaweza weka chumvi wakati huu wa kupiga mayai yako, na ukipenda pia unaweza weka chumvi wakati unapika tomato zako. Mimi kwa upande wangu mimi sikuweka machumvi hapo kwa sababu wakati mwingine yananipiga chenga, unapata chumvi hailainiki vizuri, unakula unapata mayai mengine yako na chumvi, upande mwingine hauna chumvi. Kwa hiyo nili prefer niweke mayai yangu baadaye. Utapiga mayai yako hadi uone yamelainika vizuri, na kwa upande mwingine utakaanga vitunguu vyako hadi vibadilike rangi ama viive vilainike vizuri. Utakaanga vitunguu vyako hadi vilainike kama unavyoona kwenye video. Ukipenda unaweza viacha viwe brown, usipopenda utaviacha mpaka vilainike. Na kwa upande mwingine utatayarisha tomato zako, of which sikuonyesha kwenye video. Utakatakata tomato vyako pisi pisi vidogo vidogo ukipenda. Na baada ya vitunguu vyako kulainika, utaweka tomato zako ulizozikata vipisi vidogo vidogo. Hiyo ilikuwa tomato moja, kitunguu kimoja. Description, mahitaji yote utapata kwenye description box. Utakaanga tomato zako hadi zilainike vizuri. Katika harakati hii utaweka chumvi, of which sikuonyesha kwenye hii video, lakini niliweka chumvi wakati wa kuwa nilikuwa nakaranga tomato. Na ili tomato zako ziive vizuri utazifinika. Utazifinika na kibamba lid ili tomato zako zilainike vizuri. Baada ya dakika kama 2-3 hivi tomato zako zitakuwa zimelainika kama unavyoona. Na ukipenda pia basi unaweza ziblend kama hutaki hii dharubu, unaweza ziblend. Hapo unaweza onja chumvi kama imekolea, na kama bado unaweza ongeza ama ungoje wakati wa kuweka mayai, na baadaye pia uonje, kama itakuwa hamna chumvi utaongeza mbeleni. Kwa hiyo baada ya tomato zako kulainika, utaweka mayai yako, uyachanganye hivyo ili mayai yako yachanganyikane vizuri na tomato. Na baada hapo utawacha kwa takriban dakika 1 ama 2 hivi without kukoroga. Utaziacha bila kuyakoroga kwa dakika kama 2-3 hivi, na ukipenda unaweza finika. Kwa sababu gani unaacha mpaka dakika, unaacha bila kukoroga? Ndio usipate mayai yale madogo madogo kama mayai yani uji uji. At least hivi mayai yako yatatoka makubwa makubwa kama unavyoona kwenye video, itakuwa vipande vipande vikubwa ya kuridhisha na tamu pia. Si kama mayai yale madogo madogo katakata, uvicha watu wengi hawapendi hayo mayai. Ikiwemo mimi mwenyewe pia huwa sipendi hayo mayai madogo madogo. Na baada hapo utakoroga kama unavyoona kwenye video. Utakoroga tu vizuri, no make sure yenye pan unatumia ni non-stick, haishiki. Ndoo yangu nilioshaosha ndio maana siku hizi inashika, lakini sifai kuiosha na steel wire, lakini niliosha steel wire ndio maana inashika shika, lakini si sana kama sufuria. Na baada ya hapo utaona kama mayai yangu alivyotoka, mayai yako atakavyotoka vipande vipande vikubwa vikubwa, mayai ya kuridhisha, mashallah, anaonyesha ladha yake pia si mbaya. Na katika hii harakati, katika hii step yenye tumefikia, endapo utasikia chumvi, ili uongeze chumvi, endapo maybe umeonja ukaona chumvi yako haitoshi, haijakolea vizuri, basi itakuwa vizuri sana utie maji yako kwenye, uchukue maji kidogo utie chumvi yako, ndio at least utie hapa ndio itashika vizuri. Unlike ukitia direct haitayayuka kwa sababu hamna maji, kama mnavyoona hamna maji, kwa hiyo haitayayuka. Kwa hiyo itakuwa vizuri utie maji kidogo na chumvi, endapo unataka chumvi ikolee zaidi, yenye kama maybe haijakolea kama vile ulikuwa umeweka awali, so unaweza ongeza. Kwa hapa sasa itakuwa mayai yetu yashaiva.
Na yako tayari kuandaliwa. Unaweza andaa mayai yako kwa ugali na vegetables, ama ugali ama mayai yako na chapati ama mkate na kitu chochote kile ambacho utakuwa unapenda. Asanteni sana kwa kuangalia video zangu, na kama mgeni tafadhali naomba usubscribe. Tunaelekea 1000. Naomba mnisaidie katika kufika target ya 1000. Usaidizi wenu furaha kwangu, na nitashukuru zaidi na zaidi endapo nitapata more subscribers. Shukran sana sana sana, tupatane tena kwenye video nyingine. Nawapenda sana na natumai pia mtajaribu hii recipe rahisi sana. Na endapo kuna maswali naomba mniandikie hapo chini kwenye comment section.